Mwijaku ameendeleza mfululizo wake wa kumchana Diamond Platnumz au vipi bwana? Sasa kuna hii hapa picha ambayo ameposti kupitia ukurasa wake wa X zamani ambayo ilikuwa ni Twitter au vipi, na ameposti picha ya Diamond japokuwa ameikata kichwa akiwa ameshika dola hapa za Kimarekani, na Mwijaku ameandika kwenye X sasa, ukiona msanii anachukua pesa feki anapiga nazo picha, ujue ndio mwisho wake unakaribia. Haya mambo aliyafanya Mr Nice miaka 10 iliyopita, yuko wapi nao? Akaja Instagram pia akaichukua hiyo post yake ambayo ameiweka X, akaja akaiweka hapa Instagram na kuandika, ulimbukeni ni nini? Jibu lako lianze na neno Mwambino. Atakayepatia atapata shilingi 100,000 kutoka kwa ADC. Sasa comment kutokea kwa mashabiki wa WCB Wasafi zimekuwa solid sana kutokana na hiki ambacho Mwijaku amekizungumza. Huyu anasema wewe inakuhusu, mbona wewe una gorofa modo kama Maria Rosa, au sio? Huyu anasema Diamond inabidi aje atoe posa kwa mama Mwemba akuchukue, uwezi kushine bila kumtaja mmeo, au sio? Huyu anasema ulimbukeni ni namna ya kuishi, kuwafurahisha watu ambao ukipoteana hawana muda na wewe. Unasema kwani wewe unataka nini haswa hapa duniani kaka? Huyu anasema huyu jamaa hawezi funga bakuli lako, wewe pambana na kina Doto Magari. Okay, huyu anasema we DC Mwijaku ndo limbukeni. Huyu anasema unajua mwisho wa watu, kwani wewe Mungu? Tangu mseme mwisho wake umefika na haanguki, hamchoki. Okay, huyu anasema yani wewe unahangaika na Simba la Masimba Dangote. Wanasema fanya kwako wewe mpuuzi mmoja hivi. Huyu anasema Mwambino anakosa, ulimbukeni ni kushindwa kufocus kwenye maisha yako na kujali maisha ya wengine wakati ya kwako yanakushinda. Huo ndio ulimbukeni, au vipi bana? Sema akusaidie tu, acha kupitapita chocho. Wewe anasema Mwambino kasha doda ni mshamba, sasa hivi kazi kuimba makelele, wenzake wanatumia akili, tunapata mziki mzuri. Umeelewa? So kila mmoja ametoa tafsiri yake ya ulimbukeni hapa lakini Mwijaku ndo ameandika hivyo kwamba jibu lako lianze na neno Mwambino, unafahamu eh? Mwijaku anamuita Diamond Platnumz ni Mwambino au vipi bana? So ndo hicho yeye alichosema ni kwamba ukiona msanii anachukua fedha fake anapiga nazo picha, ujue ndio mwisho wake unakaribia. Sasa hii hapa ni picha ya Diamond na alikuwa na hizo dolari za Kimarekani kwa mujibu wa Mwijaku, labda anadhani labda ni fedha ama pesa fake. Wewe mtazamo wako ni upi? Hakikisha umesubscribe VOT Media kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.